Mshindi wa nane ni Diana Juma mwenye namba 0703, ametokea Mwanza.
Diana Juma. Sio tu ujiulize serikali itakufanyia nini, lakini pia mwenyewe jiulize utaifanyia nini. Sisi pamoja na viongozi zangu kukutana kwa ajili ya wazo hili ilikuwa ni kuunga mkono juhudi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukuruni kwa kujitokeza, nawashukuruni kwa kuchangia. Nipongeze tu wale waliohudumu kwa utaratibu huu hizi.
Naitwa Elizabeth Dominic Nyabige. Mimi ni wakili kutoka kampuni ya kisheria iitwayo Senendel Law Attorneys. Kampuni ya kisheria inapatikana Kinondoni, Dar es Salaam. Sisi kama kampuni ya Senendel tunafanya sheria tofauti tofauti, ikiwemo sheria za makampuni, kusajili makampuni, ikiwemo sheria za kusajili hatimiliki kwa maana ya trademark, copyright. Alafu pia sisi kama kampuni ya kisheria tunafanya pia sheria za ardhi, tunafanya pia sheria za family law na nyingine nyingi. Lakini pia lengo muhimu kabisa lilotufanya tuje hapa leo kwenye hii Msoga Half Marathon 2024, tumekuja hususani kwa sababu marathoni hii inahusu kuthamini haki za mama na mtoto. Kwa kuwa sisi mawakili wa Senendel tunafanya sheria ya family law, tunafanya child law. Hizi sheria zote zinahusu jamii, sheria zote zinahusu watoto, sheria zote zinahusu familia. Kwa hiyo sasa sisi kama wanasheria wa Senendel tumekuja kusapoti haki ya mama na mtoto, ndio maana tumeweza kufika leo kwenye Msoga Half Marathon.
Naitwa Allen Akad, mkurugenzi Develop Digital. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuongeza nguvu maandalizi ya Msoga Marathon. Kama mnavyoona, tumeshiriki kikamilifu kabisa, tuko na wadau wetu, tuko hapa kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri kabisa, na tukitoka hapa tukutane kwenye event zetu zingine.